Ni makofi tafadhali.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, the Cabinet Secretaries present, my friend Oparanya, karibu sana, Bwana Roko, CS Engineer Eric, na viongozi wote na gavana wetu. Ameru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega amagita jonthe ito tiringire Mwathani mpeloi. Wakulima wa maziwa, maziwa. Hata mimi ni mkulima, Your Excellency. Kwanza nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe unaangalia kazi. Nataka nikushukuru sana siku ile uliapisha your deputy president, aliapishwa kama deputy president wa Kenya. Tulikuwa na PS Mweke pale Buuri constituency tukiongea mambo ya dairy sector in Buuri constituency. Akulima ba Buuri buli oku? Ebu akulima wa Buuri nione kwa mkono. Asanteni sana. Your Excellency, tunakujua wewe sio mtu kupoteza wakati, uko kazini, eyes on the ball, na uko na msaidizi sasa, Professor Kindiki. Wewe umefunga masikio kwa kelele. Angalia hawa watu wa maziwa, angalia uchumi wa Meru. Meru watakurudishia mkono. Hata sikia hii kelele inapigwa kila pahali. Sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi ni watu kupenda watu ambao wanatuletea pesa. Your Excellency, watu wasasema wamekuja, sijui hatufanyi kazi, sijui hatufanyi nini. Your Excellency, I know for a fact. Mimi najua watu wa Buuri. At least I can speak on behalf wa watu wangu wa Buuri hapa. Hao watu wataki mambo mingi, wanataka maendeleo. Lugha yetu ni maendeleo. Lugha ya Meru iwe maendeleo. Hiyo ndio kwa sababu tulichaguliwa na hao watu. Hii kelele mingi tuwashe na tusimamishe serikali yetu ambayo inatufanyia kazi. Your Excellency, Buuri Dairy Sector. Buuri Dairy Sector is the second in Meru County. Mara kidogo utasikia napiga kelele kidogo kwa sababu kura ni kidogo. Napiga kelele kidogo kwa sababu guarantee ni kidogo. Nitapiga kelele kwa sababu mambo mengi. Sasa nataka Buuri to be given all the best support. Hii ingine ikiendelea. Huyu mtu anaitwa Gitonga amekuja pale Buuri. Tumekaa naye pale Buuri. Wamekuja na shamani wetu pale Buuri. Tumekuwa na PS Mweke pale Buuri. Tumekuwa na Kiburi pale Buuri tukiongea mambo ya pesa. So mimi nataka kusema, my good friends, watu wa Meru, let's not get distracted by other side shows. Tuangalie mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na I can tell you for a fact, Your Excellency, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Wewe funga masikio ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Au wengine wanasema wana akili, mimi najua uko na akili double. Asanteni sana. God bless you.
Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, mawaziri, His Excellency our Governor na viongozi wote na wakulima kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima mpo? Pesa, maziwa, Your